Hospitali ya Taifa Muhimbili inapeleka wataalamu 7 nchini India kujifunza upasuaji mkubwa wa magonjwa ya ini ikiwemo upandikizaji wa kiungo hicho. Akizungumza na vyombo vya habari leo Novemba 28, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma kutoka Muhimbili Aminieli Aligaesha amesema wanapeleka wataalamu hao kwa ajili ya mafunzo ya kufanya upasuaji mkubwa.
Leo sasa tumekuja kuwatangazia kwamba mara baada ya kufanikiwa kwenye upasuaji wa kupandikiza figo ambao tumefanya kwa mafanikio makubwa sana wiki iliyopita tarehe 21, lakini pia mnakumbuka Juni mwaka huu tulifanikiwa pia kufanya upandikizaji wa watoto watano kwa kuwasaidia kuwekea vifaa vya kusaidia kusikia wale watoto ambao wamezaliwa bila kusikia. Na sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine kubwa na kihistoria katika nchi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye hatua ya upandikizaji wa ini. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hospitali inapeleka wataalamu 7 kwenda nchini India kwa ajili ya mafunzo ya kufanya upasuaji mkubwa wa magonjwa ya ini pamoja na upandikizaji wa ini. Timu hii ya wataalamu inajumuisha madaktari bingwa 4 wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini, lakini pia kutakuwa na wauguzi wawili wanaosimamia mfumo ya hadubini na mhandisi wa vifaa tiba mmoja, yani biomedical engineer, anayesimamia mitambo ya hadubini hapa hospitalini na hususan katika kitengo hiki. Sasa mafunzo haya ya wataalamu 7 wanaoondoka yatachukua kipindi cha miezi 3. Wanaondoka kesho na tunatarajia kwamba watarejea hapa nchini wiki ya kwanza ya mwezi Machi mwaka 2018. Tunatarajia kwamba wataalamu hawa tunaowatuma watakaporudi wataongeza ufanisi katika kufanya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya ini kwa kutoa mawe, kuzibua mifereji ya nyongo na kongosho iliyozibwa na uvimbe, lakini pia tutaweza kufanya upasuaji wa ini kuondoa uvimbe mkubwa unaodhoofisha afya na kutishia maisha ya wagonjwa. Lakini pia lengo kubwa ni kujenga uwezo wa muda mfupi utakaowezesha kufanyika kwa upandikizaji wa ini kwa wagonjwa wenye mahitaji haya. Na tuseme tu kwamba upatikanaji wa huduma hizi hapa nchini utasaidia kwa kiwango kikubwa sana na kuboresha maisha ya wagonjwa waliokuwa wanahitaji huduma hizi. Sasa.
Mkuu wa kitengo cha magonjwa ya mfumo wa chakula na ini Dr. John Rwegasha amesema kuna ongezeko kubwa la watu wenye matatizo ya ini, hivyo ni muda mwafaka kwa nchi kujikita katika matibabu hayo.
Kama ndugu waandishi kwamba bado na hili eneo pia na lenyewe linahitaji pia kuongezewa nguvu, lakini kama nilivyotangulia kusema, matatizo haya tunayaona katika hospitali. Tukitoa takwimu za admission, hospitali ya Taifa Muhimbili na karibu vitanda 2000, vitanda hivi vinajaa mpaka vingine vinakuwa chini, kwa hiyo 1500, lakini vinajaa mpaka wagonjwa wengine wanalala chini. Na vitengo vyetu kwa mfano hapa sisi tunaona wagonjwa karibu 600 kwa mwezi, 600 mpaka 800 ambao wanahitaji tu uchunguzi wa mambo ya magonjwa ya mfumo wa chakula na ini. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, ni vile tu hatujakaa vizuri tukapata zile concrete figures. Lakini pia tuelewe kwamba magonjwa haya yanatokana na wanaita risk factors, yani hayajizuki tu yenyewe kama genetics au nini, lakini risk factors ambazo zinaleta magonjwa ya ini, kwa mfano nimeshasema kwa wenzangu, ni mambo ya homa ya ini, na tunashukuru kwamba kwa sasa hivi tuko katika huo mpango wa kuanza sasa kuprevent. Tukianza kutibu homa ya ini, tukawafuatilia watu wa magonjwa ya maambukizo ya ini, tutapunguza huko mbeleni of course kwa kiasi kikubwa watu ambao wanakuja na mahitaji ya kutaka kupandikiziwa maini na kadhalika. Lakini pia tutawasaidia kwa identify wale wa mwanzoni ambao wanahitaji huduma hizi ili kusudi waweze kupata hii tiba kwa awali.
Novemba 21 mwaka huu, Muhimbili walifanikiwa kufanya upasuaji wa kupandikiza figo kwa mgonjwa ambaye figo zake zilikuwa hazifanyi kazi. Juni mwaka huu, hospitali hiyo ilifanikiwa kufanya upasuaji wa kuwawekea vifaa vya kusaidia kusikia watoto 5 ambao walizaliwa wakiwa hawasikii.